Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea kuhusiana na masuala ya usuyo, uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe. Kikwete alipiga, Magufuli akaua, Samia anazika. Unaweza ukasema huu ni msamiati au ni nini au ni kitu gani, lakini kuna kitu nataka kukiongea hapa, kitu cha muhimu sana sana sana. It is better ukaweza kunisikiliza kwa sababu ni kitu muhimu sana sana sana. Na kama ujuavyo, katika ukuu wa Mwafrika, mimi kama mwalimu wa neno la Mungu huwa siamini katika demokrasia, kwa sababu demokrasia ni mfumo tulioletewa na hawa wakoloni wa kizungu kwa ajili ya kuja kututawala, kwa sababu walitafuta njia nyingine ya namna gani ya divide and rule. Kumbuka wakoloni walipokuja, walikujaga wakaanza kuwagawa watu na kuwatawala, kwa maana kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kugawa watu na kuwatawala. Sasa baada ya biashara ya utumwa kukomeshwa, sio kwamba Marekani alikuwa anaipenda sana Afrika au anawapenda Waafrika akaamua kuacha biashara ya utumwa kwa sababu ya upendo alionao. No, aliacha biashara ya utumwa akaanzisha namna nyingine ya utumwa mwingine, kuja kujenga viwanda Afrika na vitu kama hivyo, lakini pia kutuletea elimu ambazo ni elimu mbaya, elimu ile ya kikoloni, ambayo elimu hiyo matokeo yake ndiyo haya ambayo tunazalisha watu ambao akili zao sijui zimekaje kaje. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu tunajaribu kuangalia, hatuna utamaduni sisi kama sisi wa Afrika wa namna ya inavyotakiwa. Kwa nini nimeanza na huu usemi wa kuwa Kikwete alipiga, Magufuli akaua, Samia anazika? Ni kutokana na kitu kinachoitwa demokrasia. Kwa sababu kuanzia Kikwete, ukiacha kule kwa Mkapa, kule sitaki kwenda mbali huko, lakini kuanzia kwa Kikwete njoo hapa kwa Magufuli, njoo huku kwa Mama Samia, ni kuwa hawa wanaonekana ni watu wanaokandamiza demokrasia kwa sababu wanakataa katiba mpya isiweze kufanyaje, isiweze kuletwa. Kwa sababu tunakumbuka hata Mama Samia alipoingia tu madarakani, tayari watu wakaanza kumwambia sasa tunataka katiba mpya, kwa sababu Magufuli inaonekana alikuwa hataki kabisa katiba mpya, na yeye mwenyewe alikuwa anaongea wazi kuwa nimezunguka Tanzania yote, alitaja mpaka kilomita sijui 20,000 na ngapi, anasema hakuna mahali nimewahi kunisikia mimi nikiongelea kuhusiana na katiba mpya, tunataka kwanza tuijenge nchi. Alipokuja kuingia naye Mama Samia, naye akasema hivyo hivyo kuwa tunataka tujenge nchi, lakini kuna watu wanalalamika kuwa no, hapa bwana, hii ni katiba mpya ndio suluhisho. Ndio maana unaweza ukaona mfano Kikwete. Kwa nini nimesema Kikwete alipiga? Kwa sababu anaonekana yeye alikuwa anaminya nini? Anaminya demokrasia, ingawa yeye ndo alianzishaga mchakato huo wa hiyo nini, wa hiyo katiba, ule mchakato wa kuelekea kwenye katiba mpya, lakini matokeo yake ni kuwa ule mchakato alipoingia Magufuli ndio hivyo, yeye aliupiga chini kabisa. Alipoingia Mama Samia, yeye akasema kwamba sio kwamba katiba mpya sio ya muhimu, lakini acheni kwanza tufungue nchi. Na nchi umeona naifungua kweli kweli. Nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukiongelea ni hiki hapa. Tuna watu ambao wamezalishwa na mfumo demokrasia, ambao mfumo huu ndio wanakuja sasa kuanza kufanyaje? Kuanza kutukana mamlaka. Wanakuja kuanza kutukana serikali zetu. Wanakuja kuanza kutukana wakuu wetu na kuwaita ni madikteta na vyovyote wanavyoweza kuwaita. Unaweza ukashangaa hasa hasa watu ambao wa namna hii ni hawa ndugu zetu hawa. Mimi siko kwenye mlengo wa vyama, mimi niko kwenye mlengo wa ukuu wa Mwafrika, lakini lazima amani tulionayo tuweze kuilinda. Leo hapa unajua, nilikuwa naangalia clip fulani hivi ya Nigeria, wa Nigeria fulani hivi wamecheza hiyo clip. Bwana mmoja akawa analalamika, mwenzake amekuja analalamika, tena huyu ni mtu anamtumikia Mungu. Akawa analalamika, anasema which kind of God I'm serving, kwa sababu yani sina pesa, sijanunua gari, nguo sijanunua, lakini wenzangu naona majumba na nini na hivi na hivi. Sasa Mungu gani huyu nayemtumikia alafu hawezi hata kuniangalia? Lakini wakati huo huo, wakati anamsimulia huyu mwenzake, wakaona kuna mtu anatolewa kwenye jumba la kifahari, amekufa huyo mtu. Sasa huyu mtu akamuuliza, huu mwaka mzima umeumwa? Akasema hapana. Haujawahi kuumwa? Ndio. Umeenda hospitali mwaka huu mzima? Hapana.
Vipi, angalia yule pale ana magari ana nini, lakini angalia ndio yuko tayari pale kwenye nini, kwenye jeneza pale, wamemfunga sanda, yuko kwenye sanda pale. Kwa hiyo wewe unatakiwa, yule bwana ikabidi aanze kumshukuru Mungu kwa sababu ana uhai. Kawaida ya sisi wanadamu, ukiwa kitu hauna unaanza kukifukuzia hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu katika hili kuna matamshi ambayo matamshi haya ni matamshi yanayosababisha kuwa tuweze kuvunja amani ya nchi yetu ya Tanzania. Na kama ujuavyo, Tanzania, hata watumishi wa Mungu wamekuwa wakitabiri kuwa Tanzania ndio litakuwa kimbilio la Afrika nzima, itakuwa inakimbilia na dunia nzima kwa ujumla, itakuwa inakimbilia wapi? Inakimbilia Tanzania. Sasa kuna matamshi kama mfano mwenyekiti wa Chadema sema kwa sasa anashikiliwa, ni mtuhumiwa kwa sasa kwa kesi za ugaidi. Kwa hiyo katika hilo pia usiongee lolote, kwa sababu acha mahakama ifanye kazi yake. Maana mtu mmoja aliniambia, mbona hauongei? Unajua Mbowe wamemwonea. Nikaambia no, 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 hiyo mimi sio kazi yangu kuongea. Mahakama ndio iko ina kazi hiyo. Ameonewa ni mahakama, hajaonewa ni mahakama. Kama ni mwenye haki, haki itapatikana tu. Lakini kuna zile kauli ambazo kidogo zilikuwa mimi kama mimi nikawa naangalia ni za kama kutaka kuvunja amani ya nchi ya Tanzania. Aliposema kuwa sasa serikali andaeni na polisi andaeni, panueni magereza kwa sababu mtake msitake katiba mpya ni lazima. Sasa hii inakuwa ni kupingana na kiongozi aliyeko, kwa sababu kwa mimi, kwa imani yangu mimi kama Mkristo, kwenye Biblia ukiangalia inasema heshimuni kila mamlaka, kwa sababu kila mamlaka imewekwa na Mungu. Kuna mtu anaweza akawa ni mbaya, lakini Mungu amemweka ili afae kwa ubaya. Naomba unielewe vizuri, wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa kuwa zamani wa wana wa Israeli kulikuwa na nchi inaitwa Babeli. Nchi ya Babeli, mfalme wa Babeli alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ni mtu muasi, mfalme wa hovyo kabisa. Lakini angalia, Mungu anasema huyu Nebukadneza ni mtumishi wangu mimi Mungu. Lakini mtumishi wake, kwani huyu anamjua Mungu? No, ni mtumishi wake kwa maana kuwa kuna ubaya uliokuwa unatakiwa uje, lakini anayetakiwa kufanya ule ubaya alikuwa ni Nebukadneza. Kuna mstari mwingine kwenye kitabu cha Mithali unasema hivi, kila kitu kimewekwa na Mungu na mna wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo mamlaka yoyote unayoiona imetoka kwa Mungu. Kataa usikatae, na ukipingana, Biblia inaongea kwenye Warumi 13. Anasema ukipingana na hiyo mamlaka utakuwa unapingana na Mungu mwenyewe, kwa sababu kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa, kama huyu kiongozi wetu ambaye ni rais wetu, kama aliongea kuwa hebu tuacheni kwanza mambo ya katiba mpya, tudili na mambo mengine na vitu vingine na maendeleo mengine, hawa wakasema piga ua, katiba mpya ni lazima, na hii katiba mpya yani msipotaka mtaenda kuweka magereza kule, mkapanue magereza, kwa sababu mjiandae, sisi tunakuja. Hilo kidogo katika ukoo wa Mwafrika tunasema huo unakuwa ni uvunjifu wa amani, kwa sababu una influence watu kwenda kufanya vitu ambavyo ni vitu si vitu vizuri. Lakini angalia wakati huo huo, tukiangalia suluhisho la matatizo mengi ya Afrika si katiba mpya. No, suluhisho la matatizo ya Afrika inatakiwa wawe ni viongozi wa Afrika. Kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo tunazijua waliobadilisha katiba, na walipobadilisha katiba bado mambo yaliendelea kuwa mabaya. Mfano nchi kama ya Kenya, we unakumbuka. Nchi kama ya Afrika Kusini unakumbuka, na wao pia walibadilisha katiba. Sasa kama Kenya walidai kuwa kulikuwa na rushwa sana na nini, kwa hiyo tubadili katiba. Baada ya kubadili katiba, rushwa sio kwamba ili nini. No, tatizo sio katiba. Tatizo ni utendaji kazi. Je, utendaji kazi tunafanyaje? Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini tunakuwa na influence ya watu wengine kutoka nje wanaotuambia ni lazima mbadilishe katiba. Mimi napendaga kuitolea mfano nchi ya Marekani. Marekani wao katiba yao mpaka sasa tunavyoongea ina miaka zaidi ya 230, kama 237 hivi. Hiyo katiba haijawahi kubadilika na hauoni kwa sababu kule Marekani wao ndo wanaitwa vinara wa demokrasia, lakini demokrasia yao wana vyama hivi viwili tu vya kisiasa ambavyo ndo vinaongozaga hiyo nchi ya Marekani. Hausikii kiongozi yoyote akisema tunataka tubadilishe katiba. No, haya yameletwa kwetu ili yaweze kutugawa. Nieleweni ndugu zanguni, mimi ninachokuambieni. Sasa inafika mahali mpaka mtu anaanza kutukana, huyu sijui ni kiongozi gani. Lakini kwa sisi ambao tunajua neno la Mungu, naomba nisome kwenye kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 28. Inasema hivi: Kutoka 22:28 inasema hivi: usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Hii ni Biblia ndio inaongea. Kwa nini? Kwa sababu tunaongozwa na Mungu, Biblia takatifu, msaafu mtakatifu na wengine pia hivyo. Lakini kile ambacho Biblia au msaafu unakataa tusikifanye ndicho ambacho hatukifanyi. Ndio maana hapa inasema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Ni neno la Mungu ndio limeongea. Kwa hiyo unaweza ukamsikia mtu anaongea hovyo. Ndio maana nikasema hawa watu watatu, kwa sababu wakati wa Mheshimiwa Kikwete watu waliongea sana. Kumbuka ni watu wale wale waliongea, walimtukana sana. Hana maamuzi, anachekacheka kama mwanamke, nafikiri mnakumbuka. Na mzee wa watu mpole tu anacheka hivyo basi. Haya, akaja Magufuli. Magufuli huyu alikuwa sio wa kuchezea. Huyu yeye hata Kikwete mwenyewe alisema kuwa si mlikuwa mnasema mimi ni mpole, ngoja nimewaletea mkali, ndio dawa yake. Huyu alikuwa sio wa kuchezea, na tunaona mambo yalienda kweli kweli, na ilikuwa msobe msobe, yani alikuwa sio na wakati mwingine anapomuongeleaga Magufuli watu wengine wanachukia, unamuongelea kama yeye alikuwa ni mtakatifu sana, yeye hakuwa malaika, alikuwa sijui ni dikteta, sijui nini na nini. No, lazima uweze kuelewa katika ukuu wa Mwafrika huwa tunaangalia mambo mazuri. Kila binadamu ana uzuri wake na ana udhaifu wake. Kwa hiyo sisi hatuangaliagi madhaifu, tunaangalia mazuri aliyoyafanya kwa ajili ya Mama Afrika, kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo alipokuja walisema huyu ndio dikteta mkandamiza demokrasia. Na demokrasia yenyewe ndio hii sasa ya freedom of speech. Yaani unaweza ukaongea chochote ukamtukana mkuu wa nchi. Ndio maana mimi sifagilii sana demokrasia. Demokrasia sifagilii kabisa kabisa, kwa sababu pia huu sio mfumo wetu sisi watu weusi. No, mfumo wetu watu weusi, niliongea kwenye kipindi kilichopita, mfumo wetu ulikuwa ni Ubuntu. Ubuntu maana yake I am because we are. Na kuna hadithi nyuma ya hiyo Ubuntu niliielezea, labda kwa mgeni ambaye anaanza kuangalia leo nielezee tena kidogo, kuwa kuna mkoloni mmoja alikuja huku Afrika, alafu akawakuta watoto wa Kiafrika, akachukua kikapu akaweka pipi kwenye kile kikapu, akaenda akakiweka chini ya mti, akawaita hawa watoto akawaambia hivi, mtakapohesabu 1 mpaka 3, utakapokimbia, mtu atakayekimbia na kwenda kwenye kile kikapu, alafu atakayewahi, yani atakapohesabu waanze kukimbia, atakayewahi kile kikapu atakichukua na zile pipi zote atakula. Basi akahesabu 1, 2, 3, haya go. Ili alipowaambia tu go, watoto badala ya kukimbia walishikana mikono kwanza. Wakashikana wote mikono wakakimbia pamoja. Walipokimbia pamoja wakakifikia kile kikapu wote kwa pamoja. Wakachukua zile pipi wakaanza kugawana na wote wakagawana sawa. Yule mkoloni alishangaa akawauliza hiki ni nini? Wakamjibu neno moja tu, Ubuntu. Ubuntu manake I am because we are. Niko hivi kwa sababu tuko hivi. Kwa nini? Kwa sababu walisema hivi, haiwezekani mmoja akawa na furaha wakati wengine wana huzuni. Kwa hiyo demokrasia ililetwa ili baadhi ya watu wawe na furaha, wengine wawe na huzuni. Kwa ndio maana wale watu kwa sababu wanajua huko Afrika wanaweza wakaja wakamfadhili mtu aanze kuongea vitu vya ajabu ajabu, vitu vya hovyo hovyo, na hivyo kwa sababu yeye wamempa kitu kidogo na nini, kama Putin alivyosema, Afrika haitakaa iwe huru kwa sababu Waafrika wanaamini wazungu ni superior, wao ni inferior. Hayo yalikuwa ni maneno ya mtaalamu Vladimir Putin. Tunasema mfuga mbwa Ikulu. Aliongea hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona mfano kama mtu kama Tundu Lissu aliwahi kuongea kuwa Samia, Rais Samia ni Magufuli wa kike. Kwa nini? Kwa sababu wao walijua atakapoingia wataweza tu chochote watakachoongea yanafuata chochote. No, kila mtu ana utaratibu na lazima kuwe na utaratibu. Lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona demokrasia kama demokrasia. Ndio maana nimeongea haya nikatoa huo msemo kuwa Kikwete alipiga, yani alipiga demokrasia, Magufuli akaua demokrasia, alafu Samia ameizika demokrasia. Ndio maneno yanayoongelewa. Kwa nini? Kwa sababu wale wakoloni wa kizungu waga walitumiaga mbinu sana kuja kututawala watu weusi, wakasema tuwapelekee mfumo ambao mfumo huu utakuwa unawagawa, na ukiwagawa sisi ndio tutaweza kuingia. Ndio maana hasa unaona nchi kila mtu ni msemaji, nchi kila mtu ni kiongozi, nchi kila mtu anaongea hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio maana nimekuja hapa nikuambie. Kwa hiyo katika kumalizia sasa, Tunatakiwa kuwashukuru tu hawa viongozi wetu, kwa sababu hata juzi hapa tulikuwa tunasherehekea hii sikukuu ya uhuru tangu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli na ndugu Samia Suluhu Hassan. Na jaribu kuangalia nchi yetu imekuwa na amani. Ndio pale nilipokutolea ule mfano wa Nigeria. Nchi yetu imekuwa na amani, lakini hii amani tukitaka tuichezee, tukataka hapa tupafanye pawe ni mahali hapakaliki, kwa sababu ya kauli za watu wanaosema piga ua ili jambo tutalilazimisha lazima. Yaani ukitaka iwe hivyo, nenda ukaulize kwa ndugu zetu Kongo kule baadhi ya maeneo. Nenda ukaulize kwa ndugu zetu kule Ethiopia baadhi ya maeneo. Nenda ukaulize sasa hivi hata Somalia baadhi ya maeneo. Nenda ukawaulize vita vinafananaje. Ndio hapo utaweza kujua. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka sisi tuanze kuchafua nchi yetu, nchi yetu ingie kwenye machafuko, huyo mtu ni mtu wa kumkataa, sio mtu wa kumsikiliza. Nimesema siko kwenye mlengo wa vyama, nipo kwenye ukuu wa Mwafrika. Mahali popote penye vita maendeleo hakuna. Hata ndoa tu, ndani ya ndoa kukiwa na vita ndani ya ndoa maendeleo hakuna. Hamna muda wa kupanga mambo, hamna muda wa kupangilia vitu kwamba hiki kiende hivi, hiki kiende hivi. Kwa hiyo yani tukikubali watu tukaanza hizi fujo na vurugu za hapa na pale, ndugu yangu nikuambie, hakuna namna ambayo tutakuwa na amani. Kwa hiyo ndio maana sasa ninaongea hili. Kwa hiyo tusikubaliane na mtu yeyote ambaye anataka au ana mpango wa kuvuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu kuvuruga amani ya nchi hii ni kuvuruga amani ya Afrika. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana sana mwana IBM Channel, na mimi si mshirika, mimi kama mimi. Huu ni msimamo wangu mimi kama mwalimu wa neno la Mungu. Mimi sio mshirika wa katiba mpya. Mimi ninajiongelea mimi. Mimi sio mshirika wa katiba mpya. No. Wala mimi sio mshirika wa demokrasia. No. Mimi ni mshirika wa Ubuntu au socialism, kama ile Kim Jong Un anayoenda nayo, kwa sababu kule wanatumia ile inaitwa radical socialism, lakini wao wanaita huo mfumo Chaju Juche na Charibu, ambao vitu vyote vinakuwa ni vya kwetu pamoja. Lakini ukishaanza kuleta demokrasia, tutaanza kugawanyika. Huyu ana mali sana, huyu hana kitu chochote. Kwa ni rahisi sasa huyu asiyekuwa na kitu anahisi kuwa mwenye mali ndio amemuibia huyu. Alafu kwa nini? Hiyo yote ni kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu demokrasia imeletwa na mataifa yale ya kibepari, mataifa ya kibepari ambayo yanakuambia in as you can au exploit as you can, nyonya uwezavyo ili tu uwe tajiri. Yani ndivyo hivyo. Ndio maana hata Marekani hiyo hiyo ndo walioanza kuvunja ule umoja wa Kisovieti USSR. Kwa nini? Kwa sababu wale walikuwa ni wanaenda na mfumo wa ujamaa kwamba vitu vyote ni vya kwetu vyote, lakini wao Marekani wakaanza kuwa entertain kuwa mkiondoka kwenye huo umoja wa Kisovieti au huo ujamaa mkaruhusu ubepari, basi sisi tutakuwa tuko tayari kuja kuwa fund. Matokeo yake USSR ikaanguka, na ilipoanguka zikabaki nchi kama nchi, na wakuta huku kuna Belarusi, huku kuna Urusi, sijui huku kuna hivyo, huku kuna Poland hivyo, lakini zote zilikuwa zimeunganishwa na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndio maana nasema kuwa tusikubaliane na mtu anayetaka kuvuruga amani ya nchi hii. Na mstari huu kumbuka sana, niliousoma hapa Kutoka 22:28, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Tumekuwa na wakuu wetu tangu mpaka huku. Kwa hiyo mtu yeyote anayewalaani hawa watu ujue amefanya kitu cha nini, kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami hapa.